Na timu nzima Wasafi, kwanza kwa kupata makampuni mengi sana, ni inaonyesha kwamba Wasafi imeaminiwa na hawa washikaji mpaka kuwepo kufanya kazi na nyinyi. Swali langu na maswali mawili. La kwanza ni kuhusiana na wakati unatoa speech yako ulielezea kuhusiana na kufanya show yako ya kwanza Mtwara, na kama nitakumbuka vizuri show ile ukufanya ulikuwa wewe na Alikiba, kama kumbukumbu zitakuwa vizuri, ilikuwa na Alikiba na mwandaji alikuwa Scoft zaidi, na mlipiga show kama tatu kule kusini. Kwanza the experience ilikuwaje? Lakini pia Wasafi tutegemee inaweza kuchukua wasanii kutoka Kings maybe wakawepo kwenye ile tamasha hilo moja.
Show yangu ya kwanza kweli ya kwanza kati natoka kimziki kwenye nje ya mkoa nilifanya kwanza ilikuwa Mtwara. Nilikuwa niko mimi na Ali tulifanya Mtwara. Ilienda vizuri. Najua ndio mwanzo mwanzo, of course sasa hivi tumekuwa wakubwa sana, shows zinajaa sana kuliko pengine before. Lakini ilikuwa ni experience nzuri sana, tulifanya show pale. Mimi ndio maana Mtwara naponaga nyumbani mpaka nibariki show ya kwanza. Baada ya hapo wakati tunaanza media pia tamasha letu la kwanza Wasafi Festival tulifanya Mtwara, ilikuwa sold out ya ajabu. Wakati tunaanza kufanya lebo pia msanii wa kwanza tumemtoa kutoka Mtwara, na wote mnaona mazuri na makubwa anayoyafanya. Kwa sisi Mtwara ni nyumbani kwetu. Na nitafurahi sana. Maana sasa ukiangalia pale sasa hivi sisi kama kwenye lebo yetu hatuna mtu kutoka kusini, tuna Mbosso ambaye kwao Kibiti. Tunapenda Mtwara, tutafurahi sana tukute talent zingine. Kwa sababu kama tuweza kupata mtu kama Harmonize kule, hatukosi kupata Harmonize mwingine au pengine kama yeye au chini, tutapata wasanii kule. Kwa nitafurahi sana ninapoenda Mtwara nikapata msanii wa kumsaini tukatambulisha, tukawa tuna mwakilishi mwingine pia kutoka Mtwara. Na tukampusha akafika naye sehemu fulani akashika na watu wengine kama kaka zake alivyofanya. Tutafarijika sana. Na tulizungumza mwanzo, sisi kama Wasafi Festival tunapenda tushirikiane na kila mtu. Kila mtu. Wasafi Festival watu wasihusishe mambo ya muziki na mambo ya media. Ndio maana hapa mimi nipo kama mkurugenzi. Yani sisi tunatamani tukutane na watu wote. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu Abdul Kiba, tuna pengine kabla festival kuanza inawezekana ikatoka nyimbo ya Abdul Kiba ameshikisha.
Wow.
Abdul Kiba ameshikisha, inawezekana ikatoka kabla festival, katikati ya festival. Na naamini ni miongoni mwa watu ambao tutakuwa naye kwenye festival pia Abdul Kiba. Umeona, na ikimpendeza pia kaka yake, yani tutapenda tuwe naye. Unajua yani ibaki huku vitu vingi, lakini huku shughuli ziendelee. Ndio Wanigeria wanafanya hivyo. Kwa sisi tutafarijika sana tukiwa naye, tukafanya shughuli pamoja pale. Kwa sisi tunataka tuwashirikishe kila mtu. Sasa hapo kuwepo ratiba. Kiba sio msanii mdogo, msanii mkubwa nchini. Inawezekana akawa uko busy na show zake mwenyewe. Akitupa fursa hata show moja tutashukuru. Watu watafurahi kuona bwana kuna show moja niko mimi na yeye na nini, unajua hivyo. Itakuwa safi sana. Au vipi bwana? Ndio.
Na wasanii wenyeji labda kama Harmonize.
Mtu kama Konde au vipi bwana? Naniliu. Yani unajua lazima tutumie akili kwenye vitu tunavyovifanya. Kuna wakati wa kufanya comedy, alafu kuna wakati sasa lazima tufanye vitu vya kinchi.
Safi.
Na tamasha limekaa kinchi, na at the end of the day sisi ni Watanzania. Yani mambo ndio maana wakati mwingine unaweza kumkuta huko bwana Ahmed Ali yupo na Manara zungumza mfano nini. Yani vitu vya kazi baki kazi, vitu vya yani tusifanye vitu vya pesa, tushirikiane kwenye mambo tofauti tofauti. Ndio Tanzania huko hivyo, ndio maana ya muziki. Ndio wenzetu pia wapopo wanafanya vitu kama hivyo. Tusichukulie vitu pesa na utakuwa ushamba tunaofanya. Yeah.
Sawa, la pili nikimaliza, kuna jamaa alikuuliza comment yako kuhusiana na mechi ya jana.